Kwa nini wachumba unaopata wewe mara nyingi wanakuwa sio wa imani yako? Ukiwa Muislamu ukipata mchumba anakuwa ni wa Kikristo, ukiwa Mkristo ukipata mchumba anakuwa ni Muislamu. Kwa nini wewe ukipata mchumba wa imani yako mahusiano yanakuwa hayafiki mbali? Mtakutana, mtapendana, lakini baada ya siku kadhaa litatokea tu la kutokea, ili mradi yale mahusiano yatavunjika, alafu baadaye ukikaa mwenyewe ukijiuliza nini ilikuwa sababu, hata wewe mwenyewe hujui. Kwa nini wewe ukipata mahusiano atakuja mtu anayekupenda sana lakini wewe haumpendi, au atatokea mtu ambaye utatokea kumpenda sana lakini yeye hakupendi, ili mradi tu hapa katika mahusiano mambo yako yavurugike, yasiende sawa. Kwa nini? Nataka nikufunze. Chukua elimu hii ikusaidie wewe, watumie na wengine video hii iwafai, wafundishe. Sio lazima uende kwa mganga ukapigiwe ramli na kufanya shirki. Ni elimu tu ambayo ipo na ninaileta kwako ujifunze, uweze kujitathmini, ujue, kisha ukishatambua tatizo uweze kulitatua hilo tatizo biidhnillah. Sababu mbili leo nitazileta mbele yako. Sababu ya kwanza ni mtu kutawaliwa na sheitani anayejulikana kama ashiqul jinni au jini mahaba kwa lugha zilizozoeleka. Mtu yoyote awe mwanamke awe mwanaume anayesumbuliwa, anayechezewa, anayetawaliwa na huyu jini mahaba au ashiqun minal jinni, mtu huyu mahusiano yake hayatoeleweka kamwe kipindi ambacho jini mahaba huyu yupo ndani ya mwili au bado anaendelea kumchezea. Na mtu kusumbuliwa na jini mahaba, nilishawahi kusemaga, sio lazima mpaka uwe unapandisha. Kuna majini yanaweza kukuchezea yakiwa nje ya mwili bila ya kukuingia ndani ya mwili. Yapo mashaitani yanaweza kufanya michezo hiyo. Kuna majini mengine wewe unapoenda kusomewa, jini hilo linatoka linakaa pembeni, unasomewa wewe kama wewe, haupandishi, hautingishiki, hausisimki. Ukishamaliza kile kisomo, ndio jini linarudi na kuendelea na hayo matatizo. Sasa miongoni mwa dalili za kujua kwamba wewe unasumbuliwa na kuchezewa na jini mahaba ni kuota ndoto za kujamiana, kuota ndoto unakutana kimwili na mtu aidha wa jinsia yako au hata asiyekuwa wa jinsia tofauti. Basi hiyo ni miongoni mwa dalili mojawapo ya kukudhihirishia wewe unachezewa na jini mahaba, ikiwa ndoto hiyo inajirudia mara nyingi sana. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili inayopelekea wewe kupitia misukosuko katika mahusiano ya